Nikaa nayo kwa sababu ni kazi kubwa nimefanya kujaza uwanja.
Nikushukuru pia Mheshimiwa Abeid Bogoli.
Maafisa habari wengine wote walikuwa wanashindwa kujaza uwanja wa Morogoro.
Vile vile pia tuwashukuru wanahabari wengine wote.
Mimi afisa habari Dickson Job, watu wamekanyagana na nje huko wametapakaa, wanataka kuingia ndani.
Pia nimshukuru professional photographer official kutoka Young Africans Muvai.
Bwana Engineer Hersi, moja kati ya viongozi wachache wa mpira ambao wanalijua soka kweli kweli.
Yes, yule tu Engineer Hersi, yule tu Maradona.
Mpaka kufikia hapa tunaendelea kuhitimisha, lakini niendelee kuwakumbusha mkoa wa Tanzania, mageti yote ya uwanja huu yako wazi.
Goli, yani ni goli la mapema kuliko goli lote, kafunga goli ambao la viwango. Muda mwingine tunasema mimi nasajili watu, na muda mwingine tunasema Engineer Hersi ni mtu wa mpira ndio umemuona. Nafasi ambayo ametengeneza Dennis Nkane, wangekuwa masteka kama kina Jobe, wasingefunga ile goli.
Pita geti ambalo lipo jirani na wewe,
Lakini kwa sababu Engineer Hersi amecheza mpira, anajua mpira, kafunga goli gumu kuliko magoli yote ambayo sita tuliyapata.
pita geti ambalo lipo jirani na wewe,
Na mimi kwa kipekee, kwa sababu goli lake ndio ilikuwa ni goli la mwanzo la kuweka chachu ya ushindi, na mimi kwa kipekee ni lazima nimshukuru mchezaji wangu Engineer Hersi kwa kazi kubwa ambayo nimemtuma ndani ya dakika 30 ameonyesha uwezo, na mwakani Mungu akiwapendeza, nikiwa msemaji wa timu Dickson Job, ninaleta vyuma kweli kweli.
ili kusudi usalama wetu na watoto wetu uweze kuwa salama kabisa. Kama una pochi yako, una begi lako, una simu yako, shikilia kilicho chako ili urudi yake nyumbani salama kama ambavyo ulikuja.
Mwaka huu kuna wachezaji fulani ambao ndege imechelewa, lakini mwakani nitaleta vyuma kweli kweli ndugu yangu.
Niendelee kulishukuruni tena kwa mara nyingine jeshi letu la polisi mkoa wetu Morogoro,
Bwana Dube amefunga.
Prince Dube
halikadhalika RPC wetu Kamanda Alex
Kaingia kaweka kamba kaondoka kamaliza kazi yake.
nilizungumza mimi taratibu yangu, nilimwambia hata kocha, mchezaji anayefunga anatoka nje.
Mkama na jeshi lote la polisi, kazi imekwenda vizuri sana na tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka dakika hii kila mmoja yuko salama.
Kaanza Engineer Hersi Said kafunga kaenda nje. Kaja Prince Dube kafunga kaenda nje. Kaja Samson Mbangula kafunga kaenda nje. Kwa wachezaji wangu mimi wakifunga enda nje, ndiko ni masharti yetu sisi. Na wameniheshimisha kwa kipekee. Dube amefunga na Mbangula amefunga. Kwa maana yake mimi kwa timu yangu kwa leo na furaha ambayo niko nayo. Na mimi nawaambia wachezaji kwa kazi kubwa ambayo mmefanya, mmevuja jasho.
Niendelee kuwashukuru pia wananchi
Hiyo milioni 10 ya waziri niacheni mimi msemaji, kwa sababu nilikuja ndani siku 5 huko.
Bwana Dube hajacheza muda mrefu lakini hajalisahau la goli bado.
wote mliojitokeza.
Dube amezaliwa kwa ajili ya kufunga tu.
Labda tu niwaambie, hamjui kama nimefanya jambo kubwa sana.
Yaani hakuna mchezaji duniani amezaliwa kwa ajili ya kufunga zaidi ya Dube.
Wananchi, fedha zilizopatikana leo zilizotokana na ninyi wananchi wenye upendo, wenye uzalendo na moyo, mmelipa viingilio pale mlangoni.
Dube ana principles za striker za kufunga. Mazingira yoyote Dube anakuwa. Na bahati nzuri sasa nimesikia Dube ndo anakuja katika green and yellow. Jiulize sasa, hapa una Chama, una Pacome, una Dube.
Fedha hizi zinaelekezwa kuisaidia.
Oh, wewe.
Bwana hatari sana.